Niletea mchezo utakwenda katika vyumba vya kupumzikia kule, wakati ambapo Mohamed Ali Musa anakwenda kumwangalia kipi ambacho kimemsibu Musa Pinpin Camara. Hii ndio ambayo mwamuzi aliona ni foul, kwamba alisukumwa The Rock wakati akienda kuupiga kichwa mpira. Moja ya hatari hiyo, kama nyane alikwenda mlinda mlango Pinpin Camara akaendelea kuweka salama Simba. Aliingia ndani ya kisanduku akawa amechelewa, Kagoma akaogopa kumfanyia chochote kile any contact, akiamini kwamba huenda ingekuwa ni penalty. Hivyo Tata yaone Witness kama nyane akajaribu alichokijaribu kukifanya, lakini ikawa ni nafasi bado nzuri ya mlinda mlango Musa Pinpin Camara kufanya jambo. Ameinuliwa Yakub Suleiman Ali, mlinda mlango huyo akisajiliwa na Simba kutoka JKT Tanzania katika msimu huu, Simba ikiwa imeachana na walinda milango wake.
Nilijua tu, nilijua. Wananchi, kazi yenu kutufukuzisha tu makocha wetu. Yaani Yanga ashafukuza makocha karibia wanne wa Simba. Yanga kazi yenu ni kutufukuzia makocha tu. Lakini niwaambie tu kitu kimoja. Kwenye hili Fadlu Davids katolewa kama mbuzi wa kafara. Jamani, tuliambiwa usajili anafanya Mo Dewji na Fadlu Davids. Haya, niambieni, Fadlu anamjua Simfuko wa Coastal Union? Haya, niambie, Fadlu anamjua Anthony Mligo? Niambieni nyie watazamaji, Mo anamjua Bajaber Mapancha, Majabiri Majeraha? Guys, msimtupie lawama Fadlu. Kufungwa na Yanga tutafungwa sana, kwa sababu viongozi wanatamaa, viongozi wanapiga hela. Kiongozi wa mpira huwezi kwenda kumsajili mchezaji mgonjwa, akati mchezaji kabla ya kusaini mkataba anaenda kufanyiwa vipimo vya afya. Ina maana Bajaber vipimo viliongopa. Bajaber si mgonjwa yule. Pancha ana ugonjwa wa nyama za paja, sikitikisika tu kidogo bench. Unaenda kusajili mchezaji mgonjwa tena international player.